Bila Omari mimi singeingia katika kura, kwa sababu serikali iliyoenda ilinishika kwa sababu ya maandamano. Nilikuwa nimepigana sana, wakanipiga tear gas na kila kitu, wakanishtaki. Huyo Omari wakili number 1. Tulitoka na helicopter Nairobi tukisema wakitaka kunifunga turudi kwa helicopter tutoroke. Lakini Omari akanyorosha maneno, nikapona. Omari is my lawyer in many things. Khadwa wale kan khola nyo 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 nyo. Omari waji mara. Tumumanyi kan khanako. Mwakamanya.
Asante sana. Pengine ningejibu swali, kiti ambacho kinachoitwa DPP kina maana gani kwa Kiswahili, sababu mimi ni mwalimu, ikiwa nitakubaliwa kuelezea nini maana ya DPP. Cheo cha mkuu wa mashtaka ya serikali ndicho kiti kinachoitwa DPP. Nakumbuka wakati ule aliyekuwepo alikuwa anaitwa Nurdin alipotoka, basi ile nafasi ilipotangazwa, mimi Danstan Omari pamoja na kijana wenu tulijitupa uwanjani kung'ang'ania kile kiti, na serikali na wale walioangalia wakapata kwamba maki zangu sio kama zile za DPP, nikaambiwa tulieni. Kijana wenu akafaulu, akapata ile nafasi. Ni rafiki yangu, ni rafiki yangu sio kuanzia wakati huo, ni rafiki yangu kwa muda mrefu zaidi, na tuliahidi kwamba yule atakayepata ile nafasi basi atafanyia Wakenya kazi bila uoga ama bila wasiwasi wowote, na DPP amefanya hivyo. Kwa hivyo nguvu zake ziko kwenye kipengele cha 157 ambacho yeye ndiye atakayeamua nani atashtakiwa, yeye ndiye atakayeamua nani hatashtakiwa na kuendeleza yale mashtaka. Pili, kijana wenu ambaye ni DPP alipokuwa anatafuta, mnajua alienda wapi? Mnamjua kwa kuna Petroni. Kwa hivyo hapa mimi ni kwa shemeji yangu, nimekuja kwa shemeji na nimekuja niko nyumbani. Kwa hivyo asante sana, sitazungumzia mengi isipokuwa nimeona mawakili wengi ambao wako hapa katika ofisi ya DPP, tafadhali wasimame, na wale kwenye private practice wote wale mawakili tafadhali kuja hapa. Najua bosi wenu hangewatambulisha. Riungu, songa, tambulisha watu wako. Shadrack kuja mbele, Hassan kuja mbele. Wale ambao wako hapa tafadhali wanamsaidia kutoka private practice, wale ambao wako hapa.